Mavazi na yenyewe kwa kweli yakuwa yanasumbua, nilikuwa na changamoto nayo kulingana, nilikuwa nasomesha alafu pia ni mjane, kwa hiyo ilikuwa inanisumbua, lakini hivyo ingia kwenye TASAF angalau nikawa napata unafuu, nikawa nasomesha watoto, nanunua viatu, nanunua nguo za shule, pia ndio nikanunua na nguruwe. Hivyo nunua nguruwe, hiyo nguruwe baada ya kuzaa nikaiuza, nikafuatia tofali, zile hela zingine nikawa nanunua bati moja moja, kana hifadhi. Baada ya ile bati zikakusanyika, ndipo nikanunua na kuku nikazikuza, ndipo nikatafuta fundi nikaijenga, ndio hiyo nyumba mnaiona naoishi sasa kubwa hiyo.
Nikanunua ka 30 kambuzi, ndio mbuzi wa kwanza. Ama pili nikanunua tena kambuzi kengine, nako nikanunua 30 amu ya pili. Sasa baada ya tumbuzi tu, baada ya kwenda kuzaliana, ikama niingie kwenye posho, maana ukawa ukame wa chakula. Kwa hiyo tumbuzi kidogo, nauza tumbuzi nanunua chakula, nauza tumbuzi nanunua chakula. Nimeendeleza tumbuzi kidogo, nimeanza kupiga piga kidogo, kanyumba kalikuwa kanyasi pale. Baada ya kujenga ndio hii kidogo nikajisukuma kwa kusaidiana hiyo TASAF na kujikunja mimi mwenyewe kwa kujiongeza. Ndio moja wapo ndio nimekuta ka umeme haka. Nimetengeneza kanyumba haka hapa. Nimejenga kajiko hapo, kachoka kale pale. Kwa hiyo naishukuru sana TASAF mimi.
Tena kuni hizo kupitia TASAF, tumefuga na nguruwe hizo hapo ziko mbili. Nilikuwa nazo lakini sasa ugonjwa ukawa umepita zikawa zimekufa kufa. Kwa hiyo nikaendelea na hizo na nikipata nanunua mbolea napeleka shambani na kusomesha watoto.
Hapo nyuma maisha yangu kwa kweli yalikuwa ni chini kidogo, kwa sababu nilikuwa sipati milo mitatu. Kupitia TASAF nikaanza kupata milo mitatu. Na pia katika pesa hiyo ya TASAF nimenunua bati, yani choo nimejenga kupitia TASAF. Pia nikanunua pipa kwa ajili ya kupika pombe, nikanunua mahindi, nikaanzisha mradi wa kupika pombe. Katika kupika pombe nikapata pesa na kusanya taratibu, nikanunua bati 10 za futi 10. Huku nikiendelea kupokea za TASAF zingine na kuzitunza kidogo kidogo. Pia nikanunua bati 10 za futi 10. Jumla zipo bati 20 za futi 10 kupitia msaada wa TASAF. Na katika kuendelea kufanya hizo biashara siwezi nikajitusha kuni kichwani. TASAF hiyo imenisaidia ninapopika pombe nachukua pesa nyingine naagiza kuni kwenye guta za kupikia pombe. Nimenunua kuku kwa ajili ya TASAF. Ninalima mashamba kwa kupitia kuweka watu wa vibarua kupitia pesa ya TASAF. Nanunua mbolea kupitia pesa ya TASAF.
Nikaa najikongoja. Baada ya hapo nikiwa na wanafunzi watatu. Baada ya hapo ikaa imeshakuja jina TASAF ambayo inatafuta kaya maskini. Nilikubalikwa kwa kulingana na maisha yangu ambayo nilikuwa nayo, yalikuwa ni magumu. Baada ya kufanya mchakato wa kuangalia, baada ya hapo tukaanza kupokea TASAF. Nilianza kupokea TASAF, ikawa bahati nzuri iliendelea kunisaidia. Nilikuwa nimeshaweka nyumba hii, nimeshajenga nyumba hii, ilikuwa haijaisha, nikaimaliza. Na nilimaliza kwa sababu ya ufugaji wa nguruwe. Manake nilipopokea nilipigia mahesabu. Nilianza kila nitakapopokea nikaa najiwekeza kwa wale wafuga nguruwe. Zikafika nguruwe mbili. Baada ya kufika nguruwe mbili, ikawa bahati nzuri moja ikawa imeshazaa watoto 10. Nikawalea wale watoto 10. Baada ya kuwalea wakawa wameshafikia muda wa kuuza kwa 100,000 moja. Nikauza, akabaki mama yake pamoja na dume. Baada ya kuuza nilinunua sakafu ambazo ni simenti. Nikaanza kusakafia nyumba. Nikawa naendelea na mifugo yangu. Baada ya hapo Nikaa naendelea najikongoja huku napokea TASAF, najiwekeza, napata TASAF, najiwekeza mpaka hatimaye nikaa nimeshapata mtaji ambao ni wa pombe. Pili, nikaa nimeshafungua genge. Tatu, baada ya kuendelea nikafuga mifugo ambayo ni bata na kuku.
Mafanikio makubwa sana katika halmashauri yetu. Ukiacha mambo mengine, lakini umesaidia sana kuhakikisha kwamba watoto wanaotoka kwenye kaya za walengwa wa kaya maskini wote wanahudhuria shule, na wastani wa mahudhurio shuleni imekuwa ni kati ya asilimia 98 mpaka 100. Vile vile hata wale wanaotimiza masharti ya afya, mahudhurio ya watoto kliniki yamekuwa yanatia moyo, kwa sababu hata manesi wenyewe wanatupongeza tukienda vijijini, wanasema kabisa kwamba mpango wa TASAF umesaidia sana kuhakikisha kwamba watoto wale wote ambao walikuwa hawaendi kliniki wanahudhuria kliniki. Lakini mafanikio mengine, mpango umesaidia sana kupunguza changamoto ya umaskini katika halmashauri yetu. Kwa sasa tuna kaya zaidi ya 6658 ambazo zinapokea ruzuku hizi za mpango wa kunusuru kaya maskini. Na huu mpango umekuwa na matokeo makubwa sana kwa kaya za walengwa. Baadhi ya walengwa kwa hivi sasa wapo kwenye nafasi nzuri sana, wanafuga kuku, wanafuga bata, wanafuga ng'ombe. Mfano ukienda kwenye vijiji vya Sangambi, ukienda kijiji cha Godima, ukienda kijiji cha Igundu, utaona baadhi ya mafanikio ya huu mpango. Na kimsingi huu mpango ukitembelea walengwa ndio unaweza kuona matokeo halisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.